Wenzetu na tunacheza kikubwa.
Kwa shughuli inaishia hapa. Alafu mnasafirisha.
Sisi tunaimaliza shughuli tunaimaliza nyumbani.
Mwalimu mnamsafirisha.
Utajua kama anasafirishwa, kama maiti imeharibika sana, bana zikeni hapo hapo, utaijua kwa sababu mechi na Horoya maiti swali sema tu bwana, gharama za kusafirisha maiti imeharibika sana, zikeni hapo hapo. Tuliazika hapo hapo.
Futi 7 mkafuta saini.
Na tatu tulimanua hapo hapo. Kwa hiyo mechi na Horoya wala ndugu wa kupata gharama. Walisema family lie, umeona eh? Marehemu kwa sababu kama anahifadhiwa sisi wote watu wa ardhi, basi tumemhifadhi hapo hapo kwa Mkapa pale, na shahidi lake ukitoka pale tunaliona pale. Sasa na huyu hapa, huyu si Mwarabu huyu tena, Mwarabu tena, hamna mtu ambaye anajali vitu vya dini kama Mwarabu.
Kwa hiyo mtu akifa una
Mwarabu hapo hapo anasema mziki hapo hapo. Tunamzika pale pale Sisi tunamaliza shughuli pale
mapema sana. Tumeweza tunafunga na tarawih
Tena mwanangu, viungo vya mwisho mwisho hivyo.
Hey, bila udambu udambu.
Ah, mapema tu.
Idi kesho kutwa tu
Mapema tu. Mapema mzee wangu, sisi hatuwezi kwenda Idi tukawa na huzuni wewe. Mzee wangu mimi afu mimi naikubali Simba kitu kimoja.
kimoja. Kitu gani sasa hicho?
Tumepigwa mchezo wa kwanza kwenye hatua za makundi. Yaliongeleka maneno mengi sana.
Simba mbovu.
Tukaja tukapigwa msumari wa pili kwenye maumivu. Tena nyumbani, afu kwa dungu, afu kepu mzuri kabisa.
Bila kuomba maji.
Sijui unanielewa, watu wakaongea sana. Lakini mkubwa akasemaje? Mimi natoboa. Mnyama akaenda kuzindukia ugenini.
Vipers.
Vipers. Tukachukua tatu, tukaja hapa tukachukua tena tatu sita, kaja Horoya tukachukua tena tatu tisa. Jamani mmesemaje? Tumepita tujapita? Mmepita. Sasa nakwambiaje? Mkubwa sikateleza na raja. Usitarajie hii.
Simba kimeisha lugu.
Mzee wangu. Mzee wangu, mimi naomba hivyo hivyo. Waseme kama kawaida. Lakini hatua mwisho wao wanakuja kubadilisha maneno. Dawa, uchawi, sio wanasemaga. Tena wasemaji wao wakubwa tu, au unasahau mzee wangu, unajisaulisha. Hawataki kuongea ubora wa Simba, wanakimbilia vitu vingine ambavyo vya mpira wala kwenye mchezo wa mpira wala havipo. Na wala ukiambiwa vioneshe, huna ushahidi navyo na wala vionekani.
Wengi wanasema siasa ya mpira ndio inasaidia kukuza mpira nchini.
Ah, sio kweli mzee wangu. Sio kweli. Unasemaje siasa mpira inakuza mpira nchini wakati una mchezaji kama Chama? Kwa hiyo Chama anakuniambia inamkuza siasa yule? Ana goli ngapi kafu? Ana goli 4, ana assist ngapi? Ana assist 2. Sasa mzee wangu katika michezo 6 aliocheza manake kachangia goli 6. Unasemaje siasa inamkuza?
Huko nasema watu wanafeli wapi sasa?
Siasa ya mpira hiyo kwenye timu ya taifa, sio kwa Simba. Ukisema kwa Simba sio kweli mzee wangu. John Baleke ana goli 3 katika wafungaji wakiwekwa naye yupo. Kwa hiyo yule naye inamkuza siasa. Ubora wa Simba umewakuza siasa kushika nafasi ya 12 au 10.
Saido Ntibazonkiza.
Acha Saido kwanza, ubora wa Simba kwa viwango vya Simba kwa Afrika kuwa nafasi ya 10 au ya 12 imemkuza siasa? Ni ubora. Mbona hutaki kukubali hivyo vitu? Siasa kwenye timu ya taifa unahitaji ubora, afu kitu ukiandai kule ndo kuna siasa kule. Timu ya taifa ndo kuna siasa mzee wangu. Ila mzee wangu ukija kwenye klabu ya Simba no siasa. Ndio tuna mapungufu yetu hatukatai, tuna makando kando yetu hatukatai, lakini ubora wa Simba utengenezwi kwa siasa. Ubora wa Simba unatengenezwa mzee wangu kwa ubora wenyewe. Chama sasa hivi mzee wangu ana goli 4, ana assist 2. Maana yake katika michezo 6 aliocheza kachangia goli 6. Maana yake wastani kila mechi moja kachangia tukio moja.
Anatukia
Sasa mzee wangu unataka kuniambia hiyo siasa?
kwenye ligi amehusika magoli 17.
Acha kwenye ligi, mimi sizungumzii kwenye ligi, nazungumzia kwenye mpira wao ambao wanaoiweka Simba kwa Afrika nafasi ya 10 au ya 12, ndo nazungumzia mimi huko. Hapa kwenye ligi sikuwa na heshima tu mzee wangu. Ah, hapa kuna nini mzee wangu hapa? Ah. Hapa mzee wangu hapa. Ah, mzee wangu vipi mzee wangu wewe?
Hapa mna shughuli.
Ah, hapa refa akisema sio goli, hata kama goli sio goli kweli. Ah, hebu niache kwa hapa, niache mzee wangu.
E bwana, sasa tutoke huko tusafiri kwenye hii Azam Federation Cup. Msimu uliopita ni Yanga pekee alikukwamisha njia yako ya wewe kufika fainali. Raundi hii unakutana na Azam, na moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikosea mpira heshima ni kuweza kuziongelea virabu vya Kariakoo pindi wanapokutana navyo kwa kauli ambayo pengine ni kama inachagiza vikutia hasira. Wewe unadhani inachagizwa na nini?
Ah, unajua siku zote unavyozungumzia Simba na Yanga, kwanza ndo unazungumzia wakubwa nchi hii. Ushanielewa? Ehe, na ukiangalia afu ndo unakuta ndo mechi ambayo kubwa Katika michezo ya ndani kuliko mechi yoyote. Umeona eh? Sio na Azam, sio. Yaani Simba na Yanga ndo mchezo wote mkubwa ndani ya michezo ya ndani. Umeona, ukitoka nje Simba nikicheza na kubwa zangu ndo mchezo mkubwa. Lakini kwa hapa ndani ni mchezo wa Simba na Yanga. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba na Yanga siku zote mzee wangu, hata mimi kwa mfano tunacheza na Yanga kesho, ni mchezo ambao hautabiriki. Kwa sababu kwanza naweza kusema tunajuana sana. Namna michezo mibaya kama ya kujuana sana. Ushanielewa, tunajuana sana. Umeona, afu vile vile ukija kuangalia ni mchezo ambao yani unakuwa una tempa kubwa sana kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo ndio maana mimi hata Simba na Yanga nikipata matokeo yoyote, kwanza nawaheshimu wapinzani wangu kama wakinifunga. Umeona, afu nauzungumzia mchezo. Sinaga ule ushabiki kusema sijui uchawi, sijui nini. Goma si limeonekana mzee wangu, goma limeonekana. Ehe, ukiangalia hata ule mchezo Azam Federation Yanga anatufunga. Umeona? Ehe, ile anatufunga nusu finali. Umeona? Kuja kuangalia hatukuwa na kikosi kile sisi Simba, wala tusikatae. Hatukuwa na kikosi kama hiki hapa hiki. Yaani tulikuwa kikosi chetu ndio kilikuwa kizuri, lakini sio kizuri kama hiki. Ila mimi nasemaje, si tarehe 16 hapo mzee wangu. Simba na Yanga si ndio michezo migumu. Basi tarehe 16 mzee wangu tutaonesha ubora wetu.
Mtu anataka kutangaza kombe mbele yako.
Anatangaza kuzongoza kombe mbele yangu mimi.
Mimi nanukuu kazi yangu, mimi sikunukuu tu. Sio jua tena mimi kazi yangu nanukuu kwa wasemaji wenu mnaowapenda nayaleta.
Ata kutangaza kombe mbele yangu mimi.
Nataka umpige makofi.
Haitotokea na haitotokea.
Ah, shehe.
Haitotokea na haitotokea.
Yaani bora afanye vyote.
Haitotokea na haitotokea.
Bwana, mimi huaga nakujaga naye kupiga naye story mara zote.
Mzee wangu tarehe 16.
Mimi tarehe 17 nipo hapa.
Karibu sana mzee wangu. Hiyo sahau na watu waamini na macho yao pale kwa Mkapa.
Kuna mtu ataenda kushangazwa.
Nisikilize, sio wanatuchukulia sisi kama wateja kama kawaida. Kama kawaida.
Simu tatu mfululizo.
Kama kawaida.
Hujafanya chochote.
Msimu wa tatu mfululizo sijamfunga kwenye ligi kwa sababu kama ukisema chochote unakosea. Nilimemfunga Azam Federation finali na miaka mitatu hajafika kwenye ligi, si misimu mitatu.
Sasa yeye anatamba kwenye ligi. Na ndo anapotamba na ngao ya jamii. Si ndo anakotambia mtani wako?
Hiyo kwenye ligi misimu miwili mimi hajanifunga. Au na hilo nakataa. Mwaka jana zote sare na mwaka huu ngoma ya kwanza si sare.
Sasa si ndo anachotambia kwa umuwezi.
Namchukua basi.
Unamweka kabani.
Namchukua hii. Sasa nikimchukua hii hapa, watafute story nyingine ya kubalance maneno. Hii namchukua. Wala haina pressure hii mechi. Namchukua tena mapema tu.
Ubingwa akatangazia sehemu nyingine.
Kwani ubingwa nani kampa?
Sasa anasema kwa akikufunga wewe ile habari za kuhesabu 1 2 zinaisha kwa sababu hapo anakuwa nani inakuwa imefika mwisho.
Basi ataenda kutangaza kwingine. Sio kwangu mimi. Mimi namchukua afu na mimi bado nipo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Kwani michezo si imebaki 7?
Michezo imebaki 7 kwa maana kwamba mchezo wako wewe akikupiga baada ya kukua kama zilibaki 3 pengine inabaki 1.
Ndio.
Kwa hiyo sana naona itakuwa kwake ni heshima mapema uanze kupiga piga makofi.
Basi sawa, ila mimi namfunga, anisumbui.